Yesu Kristo asifiwe, mtazamaji wangu. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kusalimu kwa jina la Bwana. Majina yangu ninayotumia kwa YouTube channel yangu ni Pastor Boke Fire. Na kuomba mtumishi wa Mungu, kama huja subscribe, umekuwa ukinifuatilia lakini huja subscribe, huja like, hata kucomment, naomba ufanye hivyo. Unaposhare ina maana kwamba nikiwa hewani utakuwa unapewa ujumbe moja kwa moja. Asubuhi ya leo Bwana amenituma ili niseme na maisha yako. Na ujumbe amenipa kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Ukisoma neno la Bwana katika Zaburi 119 mstari wake ni wa 105. Biblia inasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, tena ni mwanga wa njia zangu. Neno la Bwana, Biblia inasema ni taa. Neno la Bwana, Biblia inasema ni mwanga. Neno la Bwana ni taa ya njia zangu. Neno la Bwana ni mwanga wa miguu yangu. Neno la Bwana, Biblia inasema ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Nimekuja na ujumbe unaosema nguvu iliyomo kwa neno la Bwana. Nguvu iliyomo kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Neno la Bwana ni mwanga wa njia zangu. Ukisoma neno la Bwana katika Luka 5 mstari wa 5, kianzia mstari wa kwanza pale, utamwona Yesu anatumia chombo cha Petero kwa ajili ya kuzungumza na makutano. Alipomaliza akamwambia Petero, shusha nyavu kilindini mukavue. Petero akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha. Neno la Bwana, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Walipokuwa wanafanya kazi bila neno la Mungu, walikuwa wanatembea kwa giza, walikuwa hawajamulikiwa mahali zile samaki zipo. Nguvu iliyomo kwa neno la Mungu. Mwana wa Mungu, ukifanya kazi bila neno la Mungu, utafanya kazi ya kuchosha. Mwana wa Mungu, ukifanya huduma bila neno la Bwana, utafanya huduma ya kuchosha. Chochote kile ambacho umefanya bila neno la Mungu, utafanya kwa kuchosha. Neno la Mungu, Biblia imesema ni taa ya miguu yangu, tena ni nuru ya njia zangu. Haleluya. Sema amina, mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Ninazungumzia kuhusu nguvu iliyomo kwa neno la Mungu. Huenda ni wewe umekuwa ukifanya kazi haujaona kitu. Huenda ni wewe umekuwa ukifanya biashara ya kuchosha. Huenda ni wewe ndoa imekuchosha. Huenda ni wewe familia imekuchosha. Huenda ni wewe kazi imekuchosha. Ninakutangazia siku ya leo, tumia neno la Mungu. Neno la Mungu, Biblia inasema ni taa ya miguu yangu, ni nuru ya njia zangu.
Ni kweli Petero walikuwa wamefanya kazi ya kuchosha, hawakuwa wametumia neno la Bwana. Biblia inasema usiku kucha wasipate kitu. Huenda ni wewe umekuwa ukifanya kazi siku nyingi usipate kitu. Huenda ni wewe biashara imekuwa ya kuchosha. Huenda ni wewe huduma imekuwa ya kuchosha. Huenda ni wewe maisha yamekuwa ya kuchosha. Huenda ni wewe ndoa imekuwa ya kuchosha. Kwako nimetumwa leo, ninakutangazia, nenda na utafanikiwa. Oh, haleluya. Haijalishi ni maneno gani wachawi wamenena juu yako. Haijalishi ni maneno gani maadui wamenena juu yako. Haijalishi ni maneno gani mizimu ya ukoo inapanga. Nimekuja kuitengua kwa neno la Bwana. Neno la Bwana nasema kwa Isaya 54:17, kila silaha iliyofanyika juu yako, kila mishale iliyofanyika juu yako, hiyo yote haitafanikiwa. Nimekuja kutengua kila mishale wanaokurushia usiku na mchana, kila silaha wanaopanga kinyume chako, iwe ni silaha za magonjwa, iwe ni silaha za laana, iwe ni silaha za mauti, ninazitengua. Neno la Bwana linasema kwa Zaburi 114:17, 18, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu makuu. Naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia kibali, naachilia uhai kwa jina la Yesu. Neno la Bwana, kwa neno la Bwana natangaza hiyo biashara inuke tena. Kwa neno la Bwana natangaza hiyo ndoa inuke tena. Kwa neno la Bwana natangaza huo uchumi uinuke tena. Nenda na utafanikiwa. Asante, Bwana akubariki. Baba, katika jina la Yesu naachilia neema hii juu ya mtazamaji wangu anapoenda kwa neno lako, kama vile ulivyomwambia Petero, shusha nyavu mkafue, na kwa neno lako akafanya hivyo. Baba, kwa neno lako wacha mtazamaji wangu anapoenda tena mahali alikatazwa kazi, wacha aende aipate hiyo kazi. Anapoenda tena mahali alikataliwa, wacha aende akubalike. Anapoenda tena mahali ambapo hawamtaki, wacha kibali kionekane juu ya maisha yake. Neno lako Baba lina nguvu, neno lako li hai, tena lina ukali kuliko upanga uwao kuwili. Naachilia upako huo wa kuenda na kupata juu ya mjoli wako katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Bye bye mtazamaji wangu, nakutangazia nenda. Nenda kwa neno la Bwana utapata hiyo kazi ambao walikunyima. Nenda kwa neno hili la kinabii. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaachilia upako wa kinabii juu yako. Mahali ulikataliwa, nenda utakubaliwa. Kazi waliokunyima, nenda watakupa. Nenda kwa neno la Bwana katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini. Amen. Asante, asante. Mpaka wakati mwingine tena tutakapowasiliana. Pokea hiyo neema ya Bwana. Unapoenda, milango imefunguliwa. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.